Ujambo wasikilizaji, ni fursa nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ametupa mimi na wewe tuweze kujumuika kwa pamoja ili kuendelea na safari yetu ya kukiendeleza Kiswahili katika nchi yetu ya Kenya, Afrika Mashariki, Afrika na pia katika dunia nzima, kwa wale wote ambao watajumuika nami katika kutazama vipindi hivi kwa kuchangia, kwa kutoa maoni, kwa kukosoa pale ninapokosea na kadhalika. Kwa hivyo katika kipindi kilichopita niliweza kuwatolea mtiririko wa mambo yote ambayo tutakayoyashughulikia katika silibasi ya sekondari ya Kiswahili. Kwa hivyo leo ningeomba tujihusishe na somo la kwanza ambalo linahusu sauti za Kiswahili. Kama nilivyoeleza hapo awali, lugha yoyote ile inayozungumzwa katika nchi ina vipashio vyake ambavyo vinatumika katika kuiunda lugha ile. Kwa hivyo katika lugha ya Kiswahili tulisema ina vipashio vinne ambavyo vinatumika katika kuiunda lugha yenyewe. Navyo vipashio hivi tulisema kutoka kipashio cha kidogo hadi kile kikubwa, tukaanza na sauti. Kutoka kwa sauti tukaenda kwa silabi, kutoka kwa silabi tukaenda kwa neno, kisha tunamalizia na nini? Sentensi. Kwa hivyo leo tutajikita na sauti au kipashio cha kwanza ambacho ni sauti. Sauti kwa jumla ni nini? Tunasema sauti ni tamko moja. Sauti ni tamko moja. Katika lugha ya Kiswahili tuna aina mbili za sauti. Tuna sauti ya irabu ambayo pia yajulikana kama vokali au vaweli. Kisha tuna sauti konsonanti. Sauti konsonanti. Kwa jumla tuna irabu tano, kisha tuna konsonanti 25. Irabu tano, konsonanti 25. Leo ningeomba na ningewaomba ruhusa niingilie kwa mapana sauti irabu. Kwa hivyo, sauti irabu ni nini? Au tunaweza tukafafanua sauti irabu vipi? Tunasema sauti irabu ni sauti ambazo unapozitamka hewa haizuiliwi katika ala za matamshi, au unapozitamka mkondo wa hewa utokao mapafuni kwenda kwenye chemba ya kinywa na pua huwa umeachwa wazi bila kuzuiliwa. Chemba ya kinywa na pua huachwa wazi bila kuzuiliwa. Kwa hivyo hewa ina urahisi wa kutoka na unyororo wa kutoka bila matatizo yoyote. Tumesema irabu za Kiswahili ni ngapi? 5. Nazo ni A, E, I, O, U. Nikirudia, A, E, I, O, U. Kwa kawaida irabu hizi tunapozitamka zina sifa zake ambazo zinatumiwa kuzitofautisha na pia kuziainisha. Kuzitofautisha na kuziainisha. Kwa hivyo tuna vigezo ambavyo tunavitumia ili tuweze kudondoa sifa za sauti hizi tano za irabu. Navyo vigezo ambavyo au sifa bainifu za irabu ni zifuatazo. Kwanza, mwinuko wa ulimi unapotamka irabu hizi. Je, ulimi utakuwa juu, utakuwa kati au utakuwa chini?
Kwa hivyo sifa ya kwanza ni muinuko wa nini? Wa ulimi. Je, ulimi uko juu, uko chini au uko kati? Kisha tuna sifa ya pili ambayo ni sehemu ya ulimi au sehemu ya ulimi unapotamka. Je, ulimi uko mbele, uko kati au uko nini? Nyuma. Ulimi uko mbele, uko kati au uko nyuma. Kisha tuna sifa ya tatu ambayo ni mkao wa midomo. Kwa kawaida binadamu ana midomo mingapi? Miwili. Mdomo wa chini, mdomo wa juu. Hii miwili ndiyo midomo. Alafu hiki chote tunasema ni nini? Ni kinywa. Kwa hivyo, je, midomo ina mkao upi unapotamka? Je, ni mkao wa mviringo au ni mkao tandazwa? Tandazwa. Mviringo au tandazwa. Kwa hivyo hizi ndizo sifa tatu bainifu za irabu. Muinuko wa ulimi, sehemu ya ulimi unapotamka a, na mkao wa midomo. Kwa hivyo tukitumia sifa hizi tunaweza tukaziweka au tukazitofautisha hizi irabu na sehemu zinapokuwa. Na kwa kutumia mchoro huu mchoro hapa, tutaweza kueleza sehemu mbalimbali ambapo sauti zinaweza zikafanya nini? Sauti hizi za irabu zikapatikana. Kwa hivyo tuna irabu ya kwanza ambayo ni u. Irabu u. Je, irabu ya u itapatikana wapi katika sehemu ya nini? Ya ulimi unapotamka. Katika muinuko wa ulimi. U, u unapata ncha ya ulimi. Ncha ya ulimi inapanda wapi? Juu. Kwa hivyo tunasema katika muinuko wa ulimi unapotamka irabu u, ulimi unaenda wapi? Juu. Ulimi unaenda wapi? Juu. Na pia unapotamka u, u, ulimi unahisi ni kama unavuruto wapi? Nyuma. Kwa hivyo tunasema ni sehemu ya ulimi unapotamka u itakuwa wapi? Nyuma. Kwa hivyo tunaiweka sauti ya u kuwa katika sehemu ya nini? Nyuma juu, nyuma juu, nyuma juu. Tukitoka kwa sauti ya u tutaenda kwa sauti ya nini? I. Sauti ya i. Kwa kawaida sauti ya u itakuwa katika mkono wa kulia, sauti ya i itakuwa katika mkono wa nini? Wa kushoto. Nikitumia huu mchoro. Lakini wewe unapoutazama mchoro wenyewe kitabuni hapo, unapokuwa umechora ule mchoro wa pembe tatu, utapata irabu u itakuwa katika mkono wa kushoto na irabu i itakuwa katika mkono wa nini? Wa kulia. Tuko pamoja hapo? Kwa hivyo usichanganyikiwe ninapoutumia kwa namna hii, kwa sababu nimeutumia na utumia kwa njia hii kwa sababu ya nini? Maelezo yangu. Kwa hivyo tumesema irabu u ni ya nyuma juu. Nyuma ya u kama ambavyo nimesema utapata ni ya nini? Nyuma juu, tukizingatia sifa mbili bainifu ambazo ni muinuko wa ulimi na sehemu ya ulimi unapotamka. Kwa hivyo mkao wa ulimi nao utapata kuwa sauti ya u inakuwa ni ya mkao wa ulimi unakuwa katika hali ya nini? Ya mviringo. Kwa hivyo tunasema sauti u huwa na sifa ya nyuma juu mviringo. Nyuma juu mviringo. Kwa hivyo tukitoka katika sauti ya u tutaenda katika sauti ya nini? I. Katika sauti ya i unapata unapoitamka mwinuko wa ulimi, bado ncha ya ulimi kwa kiasi kidogo unainuka ukienda wapi? Juu. I, I, I. Kwa Pamoja hapo. Lakini je, ulimi wenyewe unahisi ukivurutwa kuelekea upande upi? Utapata ni upande wa nini? Wa mbele. Ulimi unakaa ni kama unatoka nje ya kinywa chako. I, I. Kwa hivyo tunasema sauti ya I iko na sifa ya mbele juu tandazwa. Mbele juu tandazwa. Sehemu hii ya midomo haipo au si mviringo, bali imefanya nini? Imetandazwa. Ni kama sehemu hizi mbili za midomo zinataka kufanya nini? Kushikana. I, I. Kwa pamoja hapa. Tukitoka kwa sehemu hiyo au tukitoka kwa irabu I tunaenda kwa irabu nini? O. Kwa hivyo unapotamka O unapata ulimi unavutwa kurudi sehemu ya nyuma kuelekea kwenye koromeo. Kwa hivyo unapata irabu hii O ina sifa ya ulimi ujuu, u kati, kisha mdomo i mviringo O. Tukitoka kwa sauti hiyo, kwa hivyo tunasema sauti ya irabu O ni ya wapi? Sehemu ya nyuma kati. Tukitoka hapo tunaenda kwa irabu ya tatu ambayo ni irabu ya nne samani ambayo ni E, E, E. Kwa hivyo tunapotamka irabu E tukizingatia sifa hizi tatu bainifu, tunapata E ni sauti ya mbele kati, mbele kati, mbele kati. Mwinuko wa ulimi unabaki wapi? Katikati. E, E. Lakini ulimi nao pia unapotamka una ile tabia au una ile sifa ya kutaka kutoka nje ya kinywa. E, E, E. Kisha mdomo wetu unabaki ukiwa umefanya nini? Umetandazwa. Unabaki ukiwa umetandazwa. E. Kwa hivyo irabu E ni ya mbele kati mdomo tandazwa. Mbele kati mdomo tandazwa. Tukitoka hapo tunakuja kwa irabu ya A. Irabu ya A na C A, C A, C A ni A. Tukikuja kwa irabu ya A utapata irabu hii ina sifa ya ulimi wetu, ncha ya ulimi kujipinda kidogo, ni kama unaelekea wapi? Chini. A, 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 A. Unateremka katika sehemu hii ya chini ya kinywa. Unapata mwinuko wa ulimi sasa huendi juu, lakini unaenda wapi? Chini, lakini ulimi wenyewe unabaki wapi? Kati. Na ndio maana tunasema irabu yetu ni ya chini kati. A, A, A ni irabu ya chini kati, kisha mkao wa ulimi nao ni tandazwa. A, A. Kwa hivyo irabu A ni ya chini kati, chini kati. Kwa hivyo kwa kijumla au kwa kimuktasari tunasema irabu ya U inakuwa ni irabu ya juu, irabu ya nyuma juu mviringo, nyuma juu mviringo. Kisha irabu ya E ni irabu ya mbele juu tandazwa, mbele juu tandazwa. Kisha irabu ya O ni irabu ya nyuma kati mviringo, nyuma kati mviringo. Kisha irabu ya E, E ni irabu ya mbele kati tandazwa, mbele kati tandazwa. Kisha irabu A ni irabu ya chini kati tandazwa. Kwa hivyo natumai zote, natumai sote tumeelewana kuwa au tumeelewana kuwa Kiswahili kina irabu tano. Irabu hizi tano zina sifa bainifu tatu ambazo ni muinuko wa ulimi ambao unaweza ukakuwa juu, unaweza kuwa kati au unaweza kuwa chini. Kisha tuna sehemu ya ulimi Unapotamka ulimi unaweza kuwa nyuma, unaweza kuwa kati au unaweza kuwa nini? Mbele. Kisha tuna mkao wa ulimi ambao unaweza ukawa mviringo au ukawa nini? Tandazwa. Kwa hivyo hadi kipindi kijacho, tuonane.